Kwanza tuweke sahihi hapa tupo kwenye viwanja vya chuo cha ardhi, sio chuo kikuu ingawa ni sehemu moja. La pili kulingana na swali lako ni kwamba kwa mchakato huu kwa upana wake ni kwamba tulianzia mikoani, kwa maana ya kwamba first step yetu ya kwanza tulianzia kwenye UMITASHUMTA ambayo yalikuwa ni mashindano ya shule za msingi kitaifa, yalifanyika Tabora. Baada ya hapo tukaenda, yakaendelea mashindano ya UMISETA, kwa maana ya kwamba mashindano ya shule za sekondari kitaifa nayo yalifanyika Tabora. Tulibahatika kwenda pale kufanya scouting. Nadhani ukiangalia mikoa iko 31, lakini mikoa iliyoshiriki ilikuwa kama takriban mikoa 27 kama sio 28. Kwa hiyo ukiweka kwa upana wa vikosi vyao unaweza kupata wachezaji kama 700 hivi. Kwa hiyo tuliweza kungamua vipaji talents ambavyo tunahisi tunaweza kuviendeleza takriban kama wachezaji 45. 45. Hiyo ilikuwa first step ya kwetu. Baada ya hapo tulianza kwenda kwenye hizi academies au centers, kwa maana ya kwamba wanarahisisha sana upatikanaji wa wachezaji katika sehemu wanazokaa. Na kwenyewe tulitembelea baadhi ya centers na academies, na vile vile tukafanya closed door. Hatukuitangaza, lakini tulifanya michuano ya baadhi ya academies nyingi Dar es Salaam, Morogoro, Bagamoyo kwa maana ya Pwani, na zenyewe tulizifanyia na yenyewe tukapata baadhi ya wachezaji. Tukashirikiana na baadhi ya wadau ambao, kwa sababu ukisema tunatembea Tanzania nzima, ukisema unachukua wiki wiki kwa mikoa yote Tanzania nzima, maana yake tutachukua zaidi ya mwaka tukiwa tunatafuta wachezaji. Kwa hiyo kuna watu wakatuletea baadhi ya talents ambazo zinatoka kwenye mikoa. Tukateua baadhi ya mikoa ambayo tunaamini ina wachezaji ambao wana vipaji. Mmojawapo ni Zanzibar na Pemba. Ukija kuzungumza Morogoro, ni sehemu ambazo hakuna mtu ambaye anakataa kwamba kuna talents. Tulienda huko na kwenyewe tukapata watu. Baada ya hapo tukasema tufanye kliniki ya hao watu wote ambao tumewapata. Ndio tukaja kuassemble chuo cha ardhi. Kwa maana ya kwamba hapa tumekuja na takribani wachezaji wasiopungua 200. Sasa ukichanganya na ambao wanakuja kila siku, kwa hiyo tunaangalia, tunapunguza, tunawashindanisha wenyewe kwa wenyewe baada ya kuwaona hapo awali.
Lakini target ya kupata vijana ni wangapi ambao sasa wanakwenda kuunga claim ya timu ya vijana ya Simba?
Sasa hapa tuliweke wazi tena. Registration ya senior team inaenda sambamba na registration ya under 17 na under 20. Kwa hiyo ungamuzi wetu mkubwa kwanza umebezi kwenye timu ya under 20 na under 17. Lakini mkakati wa club ni kuhakikisha wanakuwa na timu nyingine ya under 15 ambao ni mpango mkakati, Mungu akijalia tunategemea tutauanza mwezi wa 9 baada ya kumaliza registration hii. Kwa hapa tulipo mchakato mkubwa unaweza kuona kuna mchanganyiko wa overage, kwa maana kuna watu wana umri zaidi ya miaka 20 nao ni changamoto, kuna wenye miaka 20 na kuna wenye miaka 17 na miaka 15. Kwa hiyo wote tunawacategorize kwenye database zetu kuhakikisha kwamba tuna wigo wa section zote hizo tatu kama sio nne ambazo tunaweza kuzikuwa nazo kwa faida ya timu na faida ya taifa kwa ujumla.
Umeweza kung'amua wachezaji wengi sana ambao saizi kwenye fikra zao katika maisha yao wanajivunia kuwepo kwa mtu kama Rweyemamu katika nchi ya Tanzania. Ni hadhina kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeona kuna kijana katika vijana wote, kuna mmoja kijana mdogo sana. Huyu umemng'amua kutokea wapi?
Huyu nimemtoa Zanzibar. Tulikwenda na wenzangu tukamuona, ana miaka 13. Ana miaka 13. Ni talent players. Yani exception kabisa. Sasa anaweza kuwa iko peke yake kwa sasa, lakini tumempa priority kutokana na mazingira ambayo tumemkuta nayo na mazingira ambayo yeye alikuwa anaishi vile vile. Kwa hiyo tukasema ngoja tuje naye apate exposure wakati tunaendelea kumkuza. Wako wengi wa aina ile ambao ndio hiyo nimekupa ni program ambayo tutakuja nayo baada ya kumaliza hii program ya under 20 kwa under 17. Kwa hiyo Mungu akijalia ile ni talent, na hiyo sasa ndio mpango mkakati ambao tutakuja, ambao utakuwa ni mpango muda mrefu hauna limit. No? Na vile vile hata hawa under 20 na under 17 sio kama tumemaliza kwa sababu ya registrations, lakini kwenye database tutakuwa tunaendelea kutafuta wachezaji ili hawa wanapokwisha hawa wengine wawe wanateki nafasi zao.
Na kwa hiyo umesema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanafika hapa kutoka maeneo tofauti tofauti ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa maana hiyo sasa, hasa huyu kijana ambaye anatazama sasa hizi kipindi cha Sports Center ana uwezo wa kuja kujaribu bahati yake ya kuwa miongoni endapo baadaye kuwa mchezaji wa Simba.
Milango iko wazi. Milango iko wazi. Hili lazima niliweke wazi na lenyewe. Unajua talent players na quality players wowote hata akiwa mdogo Wengine hawapendi kufanya trials. Hiyo ni changamoto. Na kwenye mpira kila kijana yeyote anakuwa 98% ya kila kijana anayekuwa atasema anacheza mpira. Na kila mtu anayeangalia anaweza kusema yule anajua, lakini bila kujua anamlinganisha na nani. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anakupigia simu, bwana, huku mtaani tulipokuwepo kuna bonge la mchezaji. Lakini kumbe alikuwepo labda ile makazi wanaokaa ni ya leisure, kwa mtu anafanya for entertainment tu, anafanya kwa ajili ya kwenda kutafuta hamu ya kula, wanafanya kwa sababu pale pana uwanja. Sasa huku tunatafuta watu wa kwenda kushindana ambao Mungu kawajalia wameshindwa kusoma, maisha ya wazazi wao magumu, wao maisha yao magumu, wao Mungu kawapa viungo vyao ambapo ndio baraka pekee ambayo amewapa kuhakikisha kwamba wanakuja kupata maisha kupitia football. Ndio tunawatafuta huku. Kwa mwingine ambaye anaweza kuwa anahitaji atakuja, lakini ndio maana mwisho wa siku unasikia kuna watu unafanya kliniki ya watu 2000. Unaona? Tulifanya close door bila kutangaza. Kuna siku tulitangaza kwenye media zetu kwamba tunafanya kesho yake, lakini kiukweli tulishafanya nyuma yake zaidi ya wiki tulikuwa pale. Kwa sababu tulikuwa tunachogopa kingine ni kuwa na overcrowded. Unakuwa na watu 2000 unawafanyaje? Na hiyo na lenyewe ni changamoto nyingine, kwa sababu kuna watu walikuja pale, kuna walimu walikuja pale wakasema njia tulikuwa tunatumia sio sahihi. Sasa labda na wakati huo nitumie media hii vile vile kuwaelezea, wao walitaka kuna watu 2000 utumie njia ipi? Unaona? Kwa sababu tukianza kusema wanatakiwa wacheze 11 kwa 11, watu 2000 watacheza kwa siku ngapi? Na tunapotafuta talent, je, katika kutafuta talent unaangalia nini kwenye kupata talent? Talent unaweza kuiona ndani ya seconds. Receiving, turning, passing, running, vyote unaweza kuviona within a seconds. Ukajua mpesa yule anajua. Unakuja kwenye option ya pili, umri wake. Unaona? Unakuja kwenye option ya tatu kwa sababu ushaona talent, unamcategorize sasa. Huyu lakini kumbe ana talent kubwa, kumbe ni overage. Kumbe ana talent kubwa, kumbe ni under 20. Kwa hiyo vinakwenda kuna vigezo ambavyo vipo sisi tunaviangalia. Kwa hiyo la msingi kulimalizia ni kwamba tumepata talent tofauti na tunazicategorize katika magrupu matatu, la under 20, under 17 na under 15. Lakini hapo hapo tuna wale wana overage, nao tutakuja na mpango mkakati tunawafanya nini kwa faida ya club na faida ya taifa.
Lakini kwa sasa wote mna combine kwenye training hii kwa kitu kimoja, huku wakati mna pick mchezaji mmoja mmoja.
Hapana, hapana. Yaani wakati tunafanya hiyo tulifanya mwanzo. Yaani mwanzo ilikuwa ni kwa sababu wanakuja wamechanganyika. Tulikuwa tuwezi kuwa categorize. Sasa hivi tunapokuja ndo tuna group. Yaani sasa hivi na maana kila wanapocheza sasa hivi tushajua under 17 ni wangapi, under 20 ni wangapi, over age ni wangapi, under 15 ni wangapi.
Na unadhani Patrick Rweyemamu, vilabu vingi hapa nchini vinafeli wapi kuendeleza wachezaji hawa wa soka la vijana? Unakuta timu inaandaa tu kwa zero, yani kwamba kwa sababu kuna kipindi fulani kuna tournament lazima tu na timu ya vijana inakuwa tu afu baadaye inapotea. Tunafeli wapi? Wewe ni mkongwe katika kung'amua wachezaji hawa vijana, na kwa sababu wachezaji wengi wametoka mkononi mwako ambao wanajivunia hivi sasa.
Kwanza watu wanaogopa riski. Kikubwa ni riski na mpira ni gharama. Ukimchukua mtoto wa miaka 9 ukasema una invest, maana yake utainvest kwa takriban miaka 8 mpaka afikishe miaka 17 au 18 ndo aanze kucheza. Sasa chochote kikitokea hapa katikati katika maisha ya binadamu, kaingia mtaani, kawa chokola, kashindwa kufanya hivi, hakuwa na talent, kafanya hivi, maana yake investment yote imepotea. Na ndio maana kwa wenzetu unakuta mara nyingi academy zao wanaolipa ni wazazi. Sasa kwetu sisi inakuwa ngumu kwa sababu 99% ya watu wengi ambao wako tayari kucheza mpira ni watoto wa maskini. Sasa ndo changamoto. Kwa hiyo manake club kama clubs inabidi sasa ziamue kuingia kufanya investment kwa hii youth development. Inafanyaje? Ni kutafuta talents tu. Unatafuta talents ambazo una invest, baada ya kuinvest utakuja kuipata output yake baada ya kuwa umeinvest. Ambao sasa lazima tuondokane na ile mpira hauna shortcut. Mpira hauna shortcut. Kwa hiyo twende tukatafute vijana. Vijana wapo. Vijana wapo. Kwa sababu tukikaa Dar es Salaam tu tukasema vijana wapo, Dar es Salaam hakuna wachezaji. Vijana Dar es Salaam hakuna wachezaji.
Mabrazameni wengi sana Dar es Salaam.
Vijana wapo mikoani, tukatafuta wachezaji.
Sawa sawa. Na tumalize sasa, Patrick Rweyemamu, kufahamu sasa hili kung'amua hawa vijana hapa katika uwanja wa Chuo cha Ardhi mnatamatisha lini, na ni vijana wangapi wametarget kuwa pick na kufunga huu kurasa?
Usajili unaisha tarehe 31 mwezi wa 8. Kwa maana hiyo hapa tunakwenda Ukumbuke tuna Simba Day, tunaingia kwenye Simba Week, kwa maana ya kwamba vile vile tunaandaa vijana kwa ajili ya kwenda kuwaonyesha watu kazi gani tunaifanya katika Simba Day. Kwa hiyo tutawaonyesha angalau, lakini bado issue ni endelevu. Ndio maana tukasema bado tunaendelea kuwaalika wale wote ambao wanataka kuja kwa ajili ya lakini wajua wanapokuja wanakuja kushindanishwa na watu ambao sisi tunaamini ni watu ambao tutawaendeleza, wana uwezo. Kwa hiyo wakija tutawaweka na kwenye group zao na wenyewe wataendelea, lakini wakiwa wanawapambanisha na hawa. Hapa mpaka sasa, jana tulikuwa tuna watu, no, leo tumeamka na watu 180. Wamekuja kuongezeka tena watu wengine kama 40 almost. Kwa 240, 250. Lakini leo tunaamini tunaondoka na watu wasiozidi 100. Kwa ni endelevu.
Na mtu akichujwa hapaswi kuja kesho.
Wanarudi, ndio changamoto. Anarudi kabadilisha, anarudi kanyoa, anarudi kafanya nini? Ni changamoto. Lakini ndio ile kwamba anatafuta riski. Anatafuta riski.
Na
Anaamini anajua, lakini mwisho wa siku anatafuta riski.
anaona kama labda siku ya jana ulikosea, labda anakuja kujaribu tena.
Na linawezekana kwa sababu sisi ni binadamu, mwingine anaweza akaja kukosea kwa kwetu sisi, mwingine anakaja anajua lakini ana hofu. Unaona? Na ndio maana katika mchakato wetu wa mwanzo tulikuwa tunatumia tunaukata uwanja mara mbili. Unaona? Kwa sababu ukikata uwanja mara mbili unaweza kumkuta mchezaji akapokea mipira haraka, akatane haraka kuliko ukitumia uwanja mkubwa. Uwanja mkubwa anaweza akakaa dakika 5 nzima hajagusa mpira.